Naamini leo itakuwa siku nzuri kukupropose. Sina mengi ya kusema. I love you.
What's good my people, this is E Trending Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakusogezea stori zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ni rahisi sana kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Kikubwa zaidi ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Bana, kikubwa zaidi ambacho kimetrend usiku wa leo, ikiwa ni usiku wa kuamkia tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka 2020, ni tukio la kuvalishwa pete kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava, si mwingine bali ni Nandy. Amevishwa pete bana na mtu ambaye alikuwa anapinga kila siku, anakataa kila siku kwamba hawapo kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Noma.
By the way, si mwingine bali ni BILLNASS. Bwana, kwanza Kide, umeiona hii moment?
Mi naweza kusema kwamba mji umelipuka. Yaani kiukweli katika siku ambazo mji umelipuka, alafu umelipuka wakati ambao ni usiku, can you imagine? Yaani wakati ambao watu hawadhani ama watu wanatafuta kuna trending story gani, bado wakati inaendelea tunashangaa mara ghafla zinasambaa picha mitandaoni, tunashangaa tukio kubwa kabisa linaweza kutokea. So kiukweli ni moja kati ya breaking news. Yaani taarifa iliyotufikia hivi punde ambayo imeshtua wengi sana. Waambia wanaulizana tutaambia nini watu.
By the way bwana, tukio la Nandy kuvalishwa pete na BILLNASS limefanyika kwenye show ya Homa ambayo inaandaliwa na TVE. Unajua TVE sasa hivi wamekuja na program ambayo wanaweza kuwafanya wasanii kupiga show, wanapiga show live jukwani na mashabiki wanaangalia tu kwenye TV kwa sababu ya issue nzima ya corona. Unajua sasa hivi kitu imeweza kuathiri ni worldwide. Wasanii hawapigi show, so kwa sababu mashabiki wanakuwa na hamisi sana wasanii wao, EFM pamoja na ETV wameweza kuandaa show inaitwa Homa ambayo wasanii wanapata nafasi ya kufungua, na msanii wa kwanza aliweza kupiga show pale ni Harmonize. Yes, baada ya Harmonize kupiga show, wasanii wengine pia wanafuata. Sasa hivi yuko Nandy. Nandy amepiga show usiku wa tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 kuamkia tarehe 11, si ndio?
Yeah.
So bana, wakati Nandy anapiga show bana, Sebo ambaye ndo kama host hivi anauliza maswali katika kipindi hicho alimuuliza Nandy. Nandy yupo kwenye mahusiano na star yoyote?
Wazee kukanana.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Wazee wa kukanana.
Nandy akakana.
Yeah, tumezoea kuwaona hivyo. Yaani wamekuwa kukanana mara kwa mara, BILLNASS anamkana huyu, huyu anamkana huyu. Imekuwa ni kwa muda sasa, so tulikuwa tushawazoea hivyo. Then yaliyojili sasa ndo hayo ambayo wamewasurprise watu kiukweli. Na kama unavyosema sasa wewe, tupe tuendelee. Mimi leo nataka unisimulie maana
Unajua afu kikubwa zaidi hata Nandy mwenyewe alikuwa hajui kwamba anavishwa pete.
yeah.
Serious, amekuwa surprised sana. Ukiangalia hata kwenye video, Nandy anaonekana da, yani hakuamini, unajua BILLNASS from nowhere, unajua kaongea maneno fulani pale bana, da BILLNASS bana kiukweli kabisa ameweza kutuwakilisha vizuri.
Mi nilikuwa nawaza nikasema kwamba nilikuwa wakati naiangalia ile picha, the way ambavyo ilikuwa inasambaa na pia video ambayo pia tumeiposti kwenye ukurasa wetu wa Instagram Rick Media TZ. Nilikuwa na mtu pembeni yangu akaniambia kwamba nikamwambia kwa kumtesti kwamba unaiona hii kiki, akasema we BILLNASS na Nandy hawanaga kiki. Once unapoona kuna kitu kimeenda basi jua wako really na kinoma noma. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watu wanaamini kinachotokea pale ama kilichotokea it's just a serious thing. Yeah.
Okay. Mimi ni nukuu tu maneno ambayo BILLNASS aliyaongea pale jukwaani, maneno machache. BILLNASS amesema kwamba we have been together kwa kipindi kirefu sana, tumepitia vingi vizuri na vibaya. Najua upande wako mbaya, najua upande wako mzuri, but nimechagua pande zote mbili, nakupenda sana.
Hey, baba, mbona ya moyoni sana haya? Yaani vile naona kama ni ya moyoni sana kwa sababu kwa unajua BILLNASS ni mshikaji fulani ambaye ana hang out na washikaji fulani ambao tunaweza kuita kwamba ni kama vile wana ugumu fulani hivi, unaelewa? Japokuwa haonekani kwamba ni mgumu kiasi hicho, lakini ana ugumu fulani. So once anapotoa maneno kama hayo BILLNASS, na tumemzoea kama ni mtu fulani ambaye hayuko serious, umeona? Kwa hiyo maneno mimi naona ni userious fulani ambao umejaa humo ndani yake na yamebeba hisia pia. Naona kitu fulani serious for my side.
Yes, ni kitu kikubwa sana. Mimi by the way niweze kuwapongeza kwa sababu unajua mahusiano mengi ya mastaa huwa hayadumu, Huwa hayadumu na yamekuwa yakipokea Criticism kutoka kwa sehemu mbalimbali.
Yeah, iko wazi.
Washabiki wamekuwa wakilalamika sana kwa nini mastaa wetu wanashindwa kuingia kwenye ndoa ukilinganisha na mastaa waseme wa Marekani au wa nchi zingine, huwa kidogo wao wanaingia hadi kwenye ndoa, wanaishi kwa muda mrefu sana. Lakini kwa Tanzania bana, design kama imekuwa ni style. Lakini pia watu wanamkumbusha Nandy kwamba hiyo pete isikupe kiburi. Lulu mpaka leo hii ana pete miaka miwili unajua.
Jamani, siku moja tu ya leo dada hata hajaumaliza usiku, waje washaanza kutoa usia sasa, makungu yashaanza kuja, wanaanza kumfunda bibie. Nafikiri tulipe time tuone kwamba mimi ningetamani sana kusikia maneno ya Nandy, umeona, baada ya hili. Najua kuna mengi pia ataweza kuyazungumza, umeona. Kwa hiyo tusubiri kwanza tuone Nandy kaipokea vipi, umeona, au ni vipi, kwa tutaweza kuona inakuwaje. Lakini for my side nafikiri si wakati mzuri watu kuanza kumwattack kwamba asivimbe. Mimi naamini kwamba wako real na wamekaa kwa muda mrefu pia. Kuna sentence moja hapo ya Nandy kwa ya BILLNASS kwamba wamepitia mengi, anamjua kiundani. So kuna namna na kuna ushawishi mkubwa sana ambao umemsababisha BILLNASS kuwa pale mbele ya watu, na ukizingatia kitu kilikuwa live, umeona, sio tu Tanzania, sababu ni online na nini, kwa watu wanaona dunia nzima. Kwa hiyo jamaa kajitoa sana. Mimi naona kwamba amefanya wakati sahihi na jamaa yuko serious. Yeah.
Yes, kwa sababu kwa sentence hii ambayo BILLNASS ameisema hapa, ni wazi kwamba BILLNASS na NANDY walipitia wakati mgumu sana kwenye scandal ya masuala mazima ya video ya faragha ambayo ilivuja kipindi kile, ambayo ilizua utata sana ikapeleka sehemu mbaya mpaka polisi na nini na nini na nini, lakini mwisho siku wakaja wakaachana, na tunaona NANDY akaingia kwenye mahusiano na nani, na marehemu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi, si ndio? Pale Clouds Media, si ndio? Sasa watu wakawa surprise toka pale, tuseme tu toka marehemu Ruge afariki, sawa, tokea Ruge afariki, NANDY hajaweza kureveal kwamba ni kweli yupo kwenye mahusiano na BILLNASS, kwamba amerudiana na BILLNASS, labda pengine kutokana na ile picha ya kuwa na hofu kwamba pengine labda watu watanitafsiri hivi.
Yeah, ni kweli. Tunakumbuka kwamba kipindi chote ambacho NANDY alikuwa yuko kimya kutokuzungumzia mahusiano yake na BILLNASS yalikuja kuibuka upya na watu wakadhihirisha kutokana na matendo yaliyoonekana kwenye video ya Bugana. By the way, watu ndo waka verify kwamba hawa watu wako pamoja, ili hali kwamba wenyewe walikuwa wanaitana kaka na dada kwenye comments, au huyu akiposti huyu anamuita dada, huyu akiposti anamuita majina yao fulani hivi, lakini watu wakaangalia kwa yanayoendelea na nini, na ndicho kipindi ambacho NANDY alichana ile kinoma noma. Yani the way alivyokuwa karibu sana na BILLNASS, basi NANDY alibadilika. Mabadiliko ya mwili tulianza kuyaonea pale bana. Bidada akachana, watu wakaanza kumuita boss lady. So ilikuwa ni kipindi ambacho NANDY ametoka huku amerudi huku. Nafikiri NANDY kwa BILLNASS ni chaguo sahihi sana kwake. Mimi nafikiri NANDY ana furaha sana alipokuwa na jamaa, na akiwa na jamaa anakuwa na furaha sana. So for my side mimi naona kwamba bidada sijui niongee, lakini hivyo
Yeah, okay. Kwa hiyo anasema kwamba NANDY ni chaguo sahihi kudate na BILLNASS. Je, BILLNASS ni chaguo sahihi kudate na NANDY?
yani sijui, lakini mimi naamini BILLNASS mpaka kufikia, ndio maana BILLNASS amekuwa. Kwa nini unafikiri BILLNASS atakuwa amemsoma sana NANDY? Ni kwamba NANDY amejiweka wazi kwa BILLNASS. Ndio maana nakwambia, kwa sababu hata mimi nilikuwa nikiangalia the way ambavyo NANDY alikuwa na furaha, yani nilikuwa naangalia kipindi kile ambacho Bugana ndo inatoka na nini, so nilikuwa naamini kwamba NANDY yuko furaha fulani kubwa sana, ndio maana watu walikuwa wanazungumzia pesa na nini, lakini unaweza kuwa na pesa babu usichane vile. Kwa hiyo mimi naamini kwamba furaha ya NANDY ni BILLNASS, na naamini pia ndo maana wako vile na mpaka sasa hivi wamefikia hiyo hatua. So kuna namna fulani hivi, japokuwa tusiingie siku ya chimbua sana bana, maana si haya yanafika mbali, watu wasianze na kuyaona kinamna gani, lakini mimi naamini kwamba NANDY basi BILLNASS ndo chaguo lake, na alichokifanya BILLNASS kwa sisi wanaume ambao ama kwa tasnia nzima ya muziki, the way ambavyo wasanii wa kiume wanachukuliwa, mimi nadhani akawajengea heshima sana wakulungwa kabisa.
Okay.
Yani BILLNASS kaleta heshima kwa wakulungwa kwa sababu gani? Walioyapitia yale ambao kama waliosema changamoto zile za kuweza kuvuja zile video clips ambazo wamo chumbani, umeona, na mambo mengi pia ambayo alipitia bidada kwenda kushift kukaa na bosi, umeona, RIP. Lakini kulikuwa na mambo mengi sana ambayo kiukweli kwa hali ya kawaida kama ingekuwa ni kwa mshikaji ambaye anasikiza sana maneno ya watu, anasikiza sana maneno ya washikaji labda vijiweni, asingeweza kukeep it real, kukeep OG kuendelea na huyu dada, umeona. So inaonyesha kwamba jamaa yuko serious na mahusiano ya binti, na binti pia yuko serious na mshikaji. Na mimi nadhani wamekutana, yani it's a perfect combination, kwa sababu ukiangalia tuangalie historia zao za nyuma pia. BILLNASS aliwahi kudate na msichana gani ambaye alikuwa akajulikana kabisa? Hakuna. Lakini pia NANDY, ukitoa hayo ambayo aliamua kuyaweka wazi, pia ilikuwa ni after death, kwa baada ya kufariki bosi ndo akaamua kuyaweka wazi, lakini before pia hakuweza kuyaweka wazi. So wana ile privacy ambayo Kila mtu anayo, yani Nandy ana privacy yake ambayo huwa anaishikilia, lakini pia BILLNASS ana ile privacy. So mahusiano yao mimi nadhani wanaendana sana kuhusiana na historia zao, umeona, na vitu kama hizo. Mara nyingi tunaona kwenye kazi tu, yani BILLNASS yuko busy na kazi zake, Nandy yuko busy na kazi zake. So hizo ngoma za nini?
Unadhani kwamba labda elimu inachangia BILLNASS kuwa vile alivyo?
Yeah, elimu inachangia. Mimi nadhani elimu inachangia. Alafu BILLNASS kama utafuatilia vizuri pia amekuwa ni mtu fulani ambaye kama angekuwa ni mtu wa hayo mambo hayajifichi bro. Yaani huwa hayajifichi kwa sababu ukijichanganya mzee, unajua kuna namna fulani. Yaani tuseme kajitunza in short. Umeona, yani kajitunza kwa namna kubwa sana. Unajua kuna wadada ambao hata kwenye tasnia tunawajua tu. Yaani ukijichanganya ukatembea naye kwanza anakuumbua. Umeona? So kajilinda, na mimi nadhani hata elimu pia ulivyosema inachangia kwa sababu BILLNASS kidogo amekaa na nini, alafu amekutana na chicks kibao, mimi naamini. Umeona? Kwa
Hivi inakuwaje ikiwa kiki?
hii kama ambavyo sasa hivi wambea wanaulizana tutaambia nini watu, basi na si pia hapa inabidi tujiulize baadaye ikiwa kiki. Japokuwa for mimi ndio maana nikasema tangu mwanzoni kwamba sitaki kuamini kama ni kiki. Yaani hawa washikaji, wewe ushawahi kusikia kiki gani ya BILLNASS na NANDY ambao wameianzisha? Hatukuwahi kuona.
Sema kweli bwana. Mimi kiufupi tu bwana niwatakie kila laheri katika safari yao mpya ya mapenzi, kwa sababu pete ikafungue mlango mwingine tena wa ndoa, kwa sababu wapo wenye pete mikononi miaka na miaka mpaka leo hawajaolewa.
Yeah.
So kikubwa zaidi kwenye e-trending ya Rick Media ni hiko bana, Nandy ameweza kuvalishwa pete na mpenzi wake BILLNASS Bilnenga usiku wa leo. By the way Kide, nikugusie tu kwamba tarehe 11 imeshafika, mwezi wa 4. Leo ni birthday ya BILLNASS. So birthday imekuwa ya kipekee sana kwa BILLNASS na ameweza kumvalisha pete mtu ambaye anampenda ambaye ni official NANDY. Stay connected with us kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.